Asante. Ametupenda siku kama hii mahali hapa, chombo cha kutumia mwili wa Baba.
Ninakusihi kama ume yako.
Wewe ni Baba,
Asubuhi ya leo Baba, tunashuka mbele zako tukijua wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Hakika Baba, hatujapendezwa kufika siku ya leo Baba.
Almighty.
Neema yako Baba imetutosha asubuhi ya leo Baba.
Oh God.
Neema yako Baba imetubeba asubuhi ya leo Baba.
Hallelujah.
Tunashuka mbele zako kama watoto wako Baba.
Yesu.
Tunanyenyekea kwako Baba tukijua sisi ni watoto wako Baba. Tunanyenyekea kwako Baba tukijua sisi ni wenye dhambi Baba.
Tumekuacha.
Asubuhi ya leo Baba, ninashuka mbele zako Baba. Nashuka kama kanisa tukikuomba wewe Mungu.
Oh, Baba.
Samehe njia zetu Baba, haijakupendeza Mungu.
Yes.
Samehe mwenendo zetu Mungu wa Israeli.
Tusamehe Bwana.
Wewe ni Mungu unaishi kwa kila jambo Baba.
Oh,
Wewe ni Mungu unayejua mawazo yetu Baba.
Unajua.
Wewe ni Mungu unayejua hata na njia zetu Baba.
Yesu.
Wewe ni Mungu unayejua hata na mwenendo zetu Baba.
Oh, Jehova.
Samehe njia zetu Mungu wa Israeli.
Tusamehe.
Tupokee kama watoto wako Baba.
Tupokee kama watoto.
Tupokee asubuhi ya leo Baba.
Yesu wa mbinguni.
Tumekuwa wenye dhambi kila wakati Baba.
Baba.
Tumekuwa wenye fitina kila wakati Baba.
Yesu, tusamehe.
Tumekuwa ni wana wanatenda yasiyopendeza Baba.
Oh, Mungu.
Samehe njia zetu asubuhi ya leo Baba.
Tusamehe kwa siku hii.
Turudie kama watoto wako Baba.
Turudie kama kundi lako.
Turudie kama kanisa Baba.
Oh, Jehova Bwana wa mabwana.
Sababu wewe ni Mungu unaishi. Achilia neema kutoka kwako Baba. Achilia neema kutoka mbinguni Baba.
Mungu wa utukufu.
Achilia msamaha kutoka mbinguni Baba.
Ruhusu msamaha wako.
Wewe ni Mungu unaishi Baba.
Yesu wa mbinguni.
Wewe ni Mungu unajua maisha yetu.
Baba wa mbinguni.
Wewe ni Mungu unajua njia zetu Baba.
Yesu.
Achilia mkono wako Baba.
Achilia Bwana.
Tembelea asubuhi ya leo Baba.
Tutembelee.
Tembelea kila mmoja Baba.
Tutembelee.
Tembelea watoto Baba.
Tutembelee.
Tembelea wazee Baba.
Tutembelee.
Tembelea wamama Baba. Wewe ni Mungu unaishi Baba.
Tutembelee. Yesu wa mbinguni.
Maana hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kweli.
Simama pamoja na sisi Baba.
Yes.
Simama asubuhi ya leo Baba. Tupokee kama watoto wako Baba.
Simama Bwana. Tupokee.
Tunapoanza ibada ya leo.
Yesu.
Tupokee kama watoto wako.
Baba.
Tupokee Mungu wa Israeli.
Hallelujah.
Usituache Mungu wa Israeli.
Usituache.
Usitupite asubuhi ya leo.
Usitupite.
Usitupite Mungu wa Israeli.
Bwana, simama nasi.
Achilia neema kutoka kwako.
Enda nasi.
Achilia neema Mungu wa Israeli.
Yesu wa mbinguni.
Usituache, usitupite Baba.
Simama nasi.
Maana wewe ni Mungu.
Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kweli.
Ruhusu kibali kutoka kwako.
Ruhusu kibali Ruhusu Bwana.
Ruhusu kibali Mungu wa Israeli. Ruhusu kibali Baba.
Baba yako.
Kwa kila mmoja Baba.
Iangaze Bwana.
Anapoanza ibada ya leo.
Utukufu wako.
Tunapoanza ibada ya leo.
Ushuke Bwana.
Wacha tukubalike kwako.
Kwa jina la Yesu.
Sababu wewe ni Mungu. Unastahili Mungu wa Israeli.
Hallelujah.
Kila mmoja Jehova Jireh.
Jehova, Yesu
Wacha kubalike kwako. Kila mmoja Jehova. Kupokea Mungu wa Israeli. Pokea kama watoto wako. Tupokee asubuhi ya leo. Sababu wewe ni Mungu. Unaweza na unatosha. Maana hakuna Mungu kama wewe. Achilia neema yako Baba. Tembea nikakuone Baba. Tembea nikakuone Baba. Ruhusu msamaha wako Baba. Ndani yetu Jehova Jireh. Ruhusu Jehova Jireh. Usitupite Baba. Maana wewe ni Mungu. Unastahili Baba. Maana hakuna Mungu kama wewe. Simama Mungu wa Israeli. Wasio na amani Baba. Ninawaleta.
Huduma Yesu, Bwana huduma Baba, achilia utukufu ndani ya mioyo Baba, sababu wewe ni Mungu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu.
Shuka toka mbinguni, sababu wewe ni Mungu.
Haleluya.
Tembea nikakuone Baba, wewe ni Mungu.
Tawala Mungu, tembea Bwana. Haleluya.
Asante asubuhi ya leo, wageni wote Baba, mbele zako Jehova, watakasa Mungu wa Israeli, wape kibali Baba, wanapoketi Yesu, wacha wakubalike Baba, watumikie Baba, sababu wewe ni Mungu.
Asante Yesu, Mungu wetu, takasa, wapokeshe Yesu, wakubalike, wakuone, wakusifu, wakuabudu.
Shuka toka mbinguni, sababu wewe ni Mungu.
Haleluya.
Kata mamlaka ya shetani, falme za giza, majaribio ya shetani, maneno yasiyofaa, piganisha shetani, falme za giza, naikataa hiyo mamlaka ya shetani, waliokufa kuinuka, mkufu wa shetani, mioyo migumu, choma nikiangusha, pama haisa, toa, pama haisa, toa katika.
Ngo tunapinga yote, kila majaribu, misukosuko, vita ya kuhangaika, vita uzito, ndani ya ibada, katika ushirika huu, pepo ya kuchanganyisha katika Yesu, jina la Yesu, uondoke kwa imani.
Asante Baba, pokea sifa Mungu.
Kongoi Baba. Haleluya.
Tunapoketi Baba, tukubalike kwako Baba, tukubalike Yesu, sababu wewe ni Mungu.
Mungu, tukubalike, tukubalike. Wewe ni Baba Yehova.
Kila mmoja Yesu akubalike kwako, kila mmoja Baba, huduma ikubalike, huduma ni yako Baba, sio yetu Baba, ikubalike na wewe.
Haleluya. Yesu, Yesu. Haleluya. Baba. Haleluya.
Asante Baba yangu, pokea sifa Mungu, maana unaishi Baba, hakuna Mungu kama wewe.
Kongoi Baba. Ndorori. Haleluya. Mami nyenyi ukoso.
Achilia neema yako, maana wewe ni Mungu. Kwa wageni Baba, wacha wakakuone.
Yes. Yes. Yes.
Asante Mungu, tosha na unaweza.
Haleluya. Watosha.
Asante Masia, wewe ni Baba wetu uliye juu mbinguni.
Kongoi Baba. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaokosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu tunavyosamehe wanaokosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako Amen.
Amen.
Shangilia Mungu.
Tushangilie jamani.
Yes.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
Yes.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba mwenye neema, Baba, pokea sifa. E Baba mwenye uwezo, Baba, pokea sifa. E Baba unainua, Baba, pokea sifa. Baba unainua. Baba unawakaza, Baba, pokea sifa. Viwete watembea, Baba. Viziwi wasikia, Baba, pokea sifa. Baba, e Baba, Baba, pokea sifa. Baba unainua, Baba, pokea sifa. Baba unainua, Baba, pokea sifa. Baba unainua, Baba, pokea sifa. Baba unabariki, Baba, pokea sifa. Baba unainua, Baba, pokea sifa. Amen. Kwa hivyo nilikuwa ninaimba amaje king'ereki chi latieta buganetab Yesu. Nia yangu na malengo ilikuwa ni hiyo. Haleluya. Mtumishi kata chinga buganetab Yesu. Kwa nyinyi kwa zaidi. Karibu. Asante kwa nafasi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada imefunguliwa na ukiwa tu na mgeni, si unajua. Kwa jina la Yesu.
Dyson, tupe andiko kisha sisi kwa injili kwa siku ya leo. Moja. Amina. Ke mbuganetab Yesu. Haleluya. Salimiane kwa jina la Yesu. Kasabalatia yo kanyiru mwochi ne ng'aracha. Haleluya. Kimwa kino mwe, kimwa Paulo kibaro kibundoni bo wa Filipi. Kiro kine kibur bichoche kikinyir ng'akisi kinyir noti bichondone. Kama Paulo kile, nasema nini? Na tena ai, sema amen. Kwa hivyo na nyingo ta saa take sa kefura umandasi kimojekilene. Hey. Tusalimiane kwa jina la Yesu. So nangojea andiko alafu mambo itakuwa sawa.
Amen.
Sa ndiko oki bikaralete bi jema na kwe mwenye biyo mi kwandi. Hey, hey. Ai, sema amen.
Amen.
Mungu ni wa baraka. Uko tayari?
Yeah.
Karibu, karibu.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina mimi naitwa Donson Chebonge, ni mwalimu wa Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaenda kutoa andiko katika kitabu cha Methali 29 sura ya 29. Kuanzia mstari wa 5 inasema hivi: mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Kuna mtego katika kosa la mtu mbaya, bali mwenye haki huimba na kufurahi. Mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Watu wenye dharau huwasha mji moto, bali mwenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Katika siku ya leo ibarikiwe.
Amen. Hey, kikasta Yesu.
Amen.
Kuna watu wa kujipendekeza.
Yes.
Wako?
Wako.
Na hapa wako? Ai, sema amen.
Amen.
Wako hapa?
Wako.
Hey. Chunga sana, usiwe mtu wa kujipendekeza. Haleluya.
Amen.
Amewe chito jeuri. Tusalimiane kwa jina la Yesu.
Amen.
Tafuta kuwa mwenye
haki.
Bwana ataifurahia nafasi yako.
Amen.
Na Bwana atasimama pamoja na wewe.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mache ketien. Angetekne te mache kubae chambo boshon barau. Akuja bodi ndecho. Ndere ba tekne makinos kinyoru emite tayari. Ikeba mbar mami mugonget. Haleluya.
Amen.
Hey, sema amen.
Amen.
Lakini mbi kebwani aje mbar makitinye mugonget. Eh? Mtaomba jirani. Sema amen.
Amen.
Tukitaka kufuatilia kukomaa kiwokovu, kiinjili, kimafundisho, ni vyema sana. Angataka ni ngana pamoja tukun mumati. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa na kitabu na kalamu, huko ni wakati mwingine unapitia. Ngetene atinye ane neema tana maana chebo Mbotela mpaka na saa hii. Yaketebe chito kile kimwa ne Mbotela biik ngete mana biik. Lakini tana maana. Sema amen.
Amen.
Karibu waimbaji. Angataka na ine amtoindet. Kwa hivyo kwa nafasi hiyo, amache tigun kitach amtoindet amu kainetab Yesu. Namchino Biblia, na anapokuja tu polepole, uweke tu wimbo wa kuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua.
Karibu uiombee mwalimu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakupenda, tunakuheshimu katika masaa kama hii. Umeachilia neema na kibali ndani ya maisha yetu Bwana. Leo hii umetufungua tu madhabahuni mwako Bwana.
Jehova Nisi.
Kwa hivyo Baba, tunaomba neno lako kutoka kwako Bwana.
Oh, Baba.
Tupokeshe Emmanuel.
Tupokee.
Mtumishi amesimama Bwana.
Jehova Nisi.
Baba, sema pamoja naye.
Sema Yesu.
Ili akasema na mioyo hizi.
Oh, Baba.
Wewe ni Mungu una uwezo.
Natosha Yesu.
Achilia neema kutoka mbinguni.
Achilia Yesu.
Achilia kibali ndani mwetu.
Achilia Baba.
Tufungulie masikio rohoni.
Tufungue Yesu.
Tukasikie neno hii na kuitafakari sana mapenzi yako.
Oh, Baba.
Wewe ni Mungu unastahili.
Natosha Yesu.
Asante Mfalme.
Asante Baba.
Ni kwa Yesu nimeomba.
Amen. Asante Yesu.
Kwa hivyo Mungu awabariki nyote. Ni siku yenye furaha sana. Nimekuwa hapo, nimefurahi sana kupata kanisa ambayo watu wanafurahi. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi ni ndugu wenu Mchungaji Stephen Chemasuet. Ni mwenyeji wa area hii. Nimekulia hapa. Nilipoambiwa nakuja area hii, mimi nilikulia hapa wandugu. Angeamtishie goro hapa hapa. Ilikuwa hapa juu familia ya baba ya mke wangu. Ndio beje Rwanda yubora yule. Ndio mimi nilitoa mke wangu. Kwa sana amenilinda, ananivumilia. Na sijui kama nyinyi pia mnavumilia waume zenu. Mnawavumilia. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Wanaume wana mambo mengi. Mhubiri mmoja alikuwa anasema anaweza ingia kwa nyumba, atoe viatu, atupa hapo. Mpaka dada mwaminifu atachukua na afanye nini? Aweke mahali pake.
Yes.
Kwa hivyo jamani, kabla sijaenda mbali, mimi ni mwenye furaha kufika hapa.
Amen. Yes.
Na nimekuwa na hiyo maono kwa muda mchache kidogo.
Amen.
Ya kwamba mimi ni mhubiri wa masafa. Mimi nahubiri Tanzania. Juzi tu nimetoka Tanzania. Tulikuwa tunaenda Kongo wiki hii. Tuseme leo tungekuwa Kongo. Ikawa mambo ya magonjwa ya wapi? Ya Ebola. Ikasemekana mipaka haijafanya. Je, niwasalimie hapa. Mnafurahi jamani? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mkifurahi Mungu atanena na nyinyi.
Amen.
Sio mimi nitakaye nena, bali ni yeye atanena na nani? Na nyinyi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mnakumbuka jina yangu? Abare chambi ko jinga dombe yobe. Onge treje Masuet sonyo kiendeshe na gari. Onge sasa endeshe na gari ta Mungu. Magarame. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kwanza kutambua uwepo wa mchungaji. Nashukuru kwa kunikaribisha. Nashukuru sana pia na vijana wako ambao tulikutana nao Kipsigon, wakaniambia karibu. Nashukuru viongozi wote wa kanisa hili kwa sababu ya kunikaribisha mimi. Naomba kwa sababu mmenikaribisha mimi, huyo Mungu wangu pia amekaribishwa.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijaenda mbali, si mmejua ya kwamba mimi nilikuwa mwenyeji wa hapa? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ninapoangalia angalia naona umri yenu yote, hakuna mtu rika yangu, mimi ndio mkubwa. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo msifikiri ni mchezo. Maandiko inasema vijana wengi ndio wataingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu wazee waliotoka Misri waliona miujiza ya Musa, wakaona kila kitu, wakafika jangwani, wakadharau mambo ya Mungu. Biblia inasema waliangamia wote wa jangwani, isipokuwa tu watu wangapi?
Wawili.
Ndio walienda na vijana waliovuka Canaan, waliovuka Jordan kuingia Canaan walikuwa ni vijana tupu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo najua ya kwamba nyinyi mtaingia. Si mnapenda kuingia?
Yes.
Na kabla hatujaingia, si Bwana atatupa mijero wande, kuna hii malipo ya mbele tunakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona nina afya mzuri kwa sababu ya Yesu. Nakula malipo ya mbele. Wewe ukimpenda Yesu leo, kuna malipo ya mbele utafanyaje? Utapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanahangaika huko nje kwa sababu hawamjui Mungu. Tukimjua Mungu, hata magonjwa yote haitasimama mbele yetu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, naona ninaongea na vijana. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Shukuruni Mungu, na kama vile mimi nashukuru pia kwa wakati huu sasa tuna wahubiri wa Sabaot. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Katika wakati wetu walikuwa wachache sana. Kilimeti kiomdo ngaliode. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Sisi Wasabaot hatukujua mambo ya Mungu. Walikuwa wanasema mambo ya Mungu ni ya wanawake na watoto. Si ilikuwa hivyo zamani? Unakumbuka ndugu yangu ile kina mzee walivyokuwa?
Yeah.
Sema mambo ya Mungu ni ya wanawake na nini? Na watoto. Lakini leo hii nashukuru Mungu.
Amen.
Tuko na wahubiri sasa ya kabila yetu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kuonesha kwamba sisi pia tumekua.
Amen.
Ya jamana mwegele ko wakati ndio kiberbirege. Ikiberberech luit Sabaot. Lakini nde kokenyoru ngachek vijana omdoi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ara chemasuet ni wendi mpaka bitoshe chuti ak chitab koret. Takesosok kweli? Kwamiten msiko ino ina mane biik kole ye. Atinye ng'alek che amuchi amwochi biik, mimi pia nina maneno ya kuweza kuambia nini? Watu. Sababu Mungu ametenga huduma yake kupeleka neno duniani
kote.
So kabla sijaingia maneno, mimi ni mwenye furaha sana.
Amen.
Kupata nafasi ya kukuja mahali ambapo niliishi nikiwa kijana.
Amen.
Mokasa so kunya kweli wakasa le hii mzee namna gani? Arwarie unyamida arire. Lakini mi wakati nikiaibuka ni kijana, nilikuwa kijana. Sasa jamaa ndio akapenda mimi, nikachukua msichana hapa. Ingetaka sorabi wawendi kile unyaribu atigeza mazute. Wanafikiri ati nilikuwa hivyo. Hapana, siku moja mimi pia nilikuwa ni nini?
Kijana.
Lakini sasa nimekuwa mzee. Na uzee wangu iko ndani ya
Yesu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo majamu wa kiana rego. Lakini nitajaribu kuongea kwa Kiswahili sana kwa sababu mambo haya yanaenda ulimwenguni kote.
Yes.
Amen.
Mimi iko kuna watu wanafuatilia huduma yangu karibu dunia mzima.
Amen.
Kwa hivyo nitaongea kwa Kiswahili ili nao pia wapate kubariki.
Kubarikiwa.
Mimi nililelewa hapa, nilikuwa kijana, nikaoa hapa na sasa nimerudi hapa.
Amen.
Ara mi biikab keny bo kidogo chinga tombai mbalokochi. Mpaka ingatonyi ng'o? Mengatonyi mange. Hata Sunday school, huyu wa Sunday school anaambia mate alizaliwa 2000 na. Oh, si huyu anaweza fukuza mimi. Igemanyaje koroni? Wapi kijana? Mimi tuliishi hapa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mjeke mwangale kile. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa hapa, tulikuwa tunacheza muziki hapa zamani kabla hatujajua Mungu.
Yeah.
Hapa hapa. Lakini leo nimekuja hapa kwa jina la nani?
Yesu.
Si ni mzuri sana?
Yeah.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna wengi wananijua hapa. Na mchungaji, nataka niseme uko na kijana wangu hapa, unaweza kusimama. Walikuwa vijana wangu katika Sunday school. Na sasa walipopata shamba hapa, wakahama hapa.
Amen.
Na pia amefurahia sana. Najua nasikia vizuri akisikia nakuja kuhubiri hapa.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Na kuna baadhi ya wamama, kuna msichana yangu hapa, wasichana Tindibare. Simama wakuone. Sang'etu mamwa kale matinye biik chembai. Bas, keti chini dada yangu. Na wamama ya zamani wenye ingeta jamndeki aondodu gani?
Kuna msichana ya Mabonga.
Wapi msichana Mabonga hapo asimame? Mghana.
Sasa kokas kole atinye biik kyok yu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao niliwahi kuuzia tamtamu na sukari. Kemite. Kwa hivyo nahisi nataka kuingia kwa neno sasa. Kukuja kutafuta maneno mengine hapa. Sisi wengine tumekuja hapa. Nilipopata hiyo ukaribishaji, tafakari ya kwamba nitaenda kusema watoto ya Mungu.
Amen.
Sio mahali pa mchezo. Huwezi kuamka kwa boma yako na kuingia kwa kanisa mpaka utafakari na kusema, Mungu, ponya nafsi zao.
Amen.
Bwana, tafakari, wanafunga kwa hii huduma moja. Na hata wewe lazima uombee huduma.
Amen.
Wangapi waliombea huduma hii wenye walisikia habari kuja? Inaweza kutu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna huduma fulani ilikuwa nasema angikwa msalabani, leo hii anaangikwa madhabahuni. Anaangikwa wapi? Madhabahuni. Kama hii madhabahuni haitakuwa takatifu, tutakuwa tunafanya nini? Tunaangika Kristo tena msalabani. Kuniangika msalabani. Lakini atakapokuja Roho yule, mtu yoyote atakayemkufuru huyo Roho hatasamehewa kwa dunia hii na kwa dunia inayokuja. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anasema mtu yoyote hiki.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ninaweza kuweka yangu hii kwa mchungaji wenu inasema hivyo hivyo. Bwana wetu asifiwe. Jamani, nahisi nimekaribia.
Amen.
Niko na wandugu zangu wengine tumeambatana nao. Nafikiri kwa sababu nimeanza huduma, nafasi baada ya huduma wajitambulishe.
Yes. Amen.
Nilichagua kutembea na ndugu hapa ambayo walikuwa kwa Sunday school na huyu ndugu.
Yeah.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na natumai wamefurahia. Niliona nitatembea na nani. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Unaenda na mtu ya kwao.
Amen.
Sisi tunapotembea Tanzania tunatembea na Mtanzania.
Kweli.
Ili wakiona wako na Mtanzania wanakuwa na imani.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, mimi ni mwenye furaha sana.
Yeah.
Na nataka niseme hivi. Nimehubiri sehemu za nje sana. Mpaka juzi kitu ikaguza moyo wangu. Nikasema hii kipawa ambaye Mungu wetu watu yangu pata kitu hicho kikanisumbua moyoni mwangu. Nikawa na jambo ambalo nasema nitaanza kutembelea makanisa zetu ya nyumbani.
Yes. Amen.
Kama vile Yesu siku moja alipozaliwa katika nchi ya Waisraeli, ilikuwa kwanza awahubirie nani? Waisraeli. Hata kuna mama mmoja alitaka kusaidiwa, akakuja kwake akamwambia, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu hakupindua kichwa, kwa sababu huyo mama alikuwa nini? Mtaifa. Akasema, "Chakula cha watoto siwezi kumpa nini? Mbwa." Mama huyo akamshinda Yesu kwa imani, akamwambia, "Bwana, umesema kweli." Ndekwenyi, kama ingekuwa wewe wakuambia chakula ya watoto huwezi kumpa mbwa, ungeamka na kukasirika na kwenda mia kunene jiji, kunene jiji. Lakini ndio ibone tamirmiri ni tili memwa ile. Bwana, umesema kweli. Lakini makoko pia inaangukanga chini ya meza. Hiyo wanampanga watoto kweli? Sio ndio mbwa wanakula?
Aliposema hivi akamshinda Yesu kwa maneno. Alipomshinda Yesu, Yesu akasema nini? Enenda, imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Mungu hataki watu jeuri. Kuwa makini na kuwa mnyofu. Mungu anafunulia watu neno lake na anaangalia nani amfunulie. Mtu mnyofu ndiye atakayefunulia. Kama wewe ni mtu mjuaji, Mungu hawezi kukufunulia. So nasema hivi, hiyo mzigo imekuwa ndani mwangu. Nilipokutana na hawa ndugu barabarani juzi Kipsigon, nikaambia jamani, ninahisi ndani mwangu kutembelea. Bwana yetu asifiwe sana. Ninahisi ndani mwangu mambo hata kabila yangu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati umefika, nataka nitembee piga masomo.
Amen.
Kwa sababu hizi huduma kwa watu wachache. Kama msipokamilika hamtaenda. Unajua ungekunywa ni tamu. Huwezi kukula nyama kutokea Januari. Mmoja mimi wapisa kwa wale kidogo, hata iweko kidogo. Hata mayai ama maziwa iweko kidogo. Hiyo ni kama huduma ambayo kule kanisa.
Kanisani.
Sisi zote tunahitajika hapa. Ni mwangu wa ndugu nikalia. Nahubiri nchi za mbali. Naenda Kikuyuni. Awendi koreta Kipsigisiek olin. Yoke ol mtandao kwa YouTube. Menyoru ang'ololchi na biko. Mungu alinipa hiyo kitu.
Amen.
Lakini kama nitakuwa nzuri, lazima pia niongeleshe watu wetu wa nyumbani.
Yes.
Mama gani ambaye hawezi kufurahia watoto wake wa mama gani huyo? Yaani kama kapachipa biga ala wengine waende na wako hawaendi. Wewe utakuwa ni mama wa aina gani? Najua mama halisi atatamania watoto wake wafanyaje? Kwa hivyo jambo hilo, naona uzee unaanza kunikamata kamata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hapana, lazima pia niambie watu wetu. Ajabu, nawapenda.
Amen.
Nawapenda kabisa.
Amen.
Na mimi pia nimepewa kitu na Mungu.
Amen.
Bwana, na sio mimi peke yangu, kwa ajili ya kukamilisha mwili tunaenda kuongelea leo. Kitu gani nakamilisha mwili wa Yesu Kristo? Ni ngapi?
Tano.
Sio moja. Sio kanisa. Ni huduma ngapi?
Tano.
Kama vile mmefungua leo shirika kwa ajili ya mgeni huyu, kuna sehemu yangu mimi, nina sehemu tu ndogo nitatekeleza kwa ajili ya nani? Kuna mwingine atakuja na sehemu yake, kuna mwingine atakuja na sehemu yake, mchungaji atakuja na sehemu yake. Lengo ni kufanyaje? Kukamilisha.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa ufupi, ni nafasi sana na kwa muda mrefu leo hii ndio nasimama kwa kanisa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na kanisa pale Kebe Ulgibereti bare, lakini kanisa yetu inaitwa Kebe Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni mara ya kwanza leo.
Amen.
Na mimi nataka iendelee. Na sijakuja hapa kuwafanya nyinyi kuwa watu wangu. Mchungaji, mimi nakuja hapa kuhubiri Injili na kuwawacha na Injili ya Yesu. Mkikubali mbarikiwe. Mkikataa, maandiko ilisema nini? Sisi tunang'ung'uta nini?
Mavumbi.
Kuwawacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani ukikataa Kristo umekataa mimi?
Hapana.
Takuwa juu yako. Hii ndio kitabu cha Mungu. Na hii ndio kitabu inafaa tu kufunguliwa katika kila mkusanyiko wa Kristo. Kuwaonyesha kwamba huyu Mungu aliyekuwa Kristo aliyefufuka amefanyika maandiko. Na kila kitu ambaye imeandika hapa Ni pumzi ya nani? Na inafaa kwa kufundisha kanisa la nani? La Mungu. So furaha yangu kubwa, nimeanza ndugu yangu, na si hapa tu nitatembea, nitatembelea makanisa yote. Kama una kanisa ingine ambayo unaona tungeenda tuwasalimie, mimi ni salamu tu, niwasalimie na niwape sehemu yangu ambayo nilipewa. Wewe nawe peana sehemu yako ambayo Mungu alikupa.
Yeah.
Meamukul kanisa kama unafanya kazi ya uchungaji, siliko kuwa mitume wanafanya kazi ya nini? Kurekebisha kanisa. Kwanza sana, akikuja hapa anaona makosa tu, sirika. Mchungaji ni mzuri. Nyinyi wote watoto ya Mungu. Unajua kuna mtu unaenda hapa. Wicho picho kile miamrono. Kija mwalimu akuja apange nini? Yote iwe sawa, kwa sababu kama hatutaamini Mungu mmoja, imani kabisa. Ndio hii njia. Njia 11 waliobaki. Wanadamu walichagua nani? Walichagua ati tujijaze tukue 12. Acha tuchague huyu. Ndio Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapotea. Achana na kina Petro. Mtu aliyejali kanisa la kimataifa alikuwa ni nani? Paulo. Kikosege Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo Paulo ndiye alitutoa katika ukafiri. Kigekurenaje pigo chomerenge ikuwa Israeli tulikuwa tunaitwa nini? Mataifa. Mtu aliyetumwa, enda soma katika Wagalatia, mtu aliyetumwa kwa mataifa alikuwa ni nani? Si ni Paulo? Huyo ni baba wetu. Akaweka msingi, akumwagilanea msingi huu nimeweka, hakuna msingi mwingine utaweka. Angumwagila hata malaika ashuke kutoka juu mbinguni, haiwezekani. Msingi umewekwa.
Amen.
Itien mrelege msingi aliyoweka haitabadilika. Msingi aliyoweka Paulo haitabadilika. Hata Reverend akipinga haitabadilika. Msingi aliyoweka Paulo hautabadilika. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kenyoru choto ombo kitabutab Wagalatia.
Amen.
Ukienda katika kitabu ya Galatia inasema ya kwamba hakuna msingi mwingine utafanyaje isipokuwa ule msingi uliowekwa na Paulo ambaye ndio msingi wa Kristo.
Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, kwa ufupi, kabla sijaingia kwa maandiko, mimi nimefurahia kukuja kusalimia wandugu zangu.
Amen.
Si nimewaambia kwamba tunakuwa wandugu katika Kristo.
Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana. Hatukuwa najua mambo ya Mungu wasaboto kuna ile megoli ng'onyinge nani anakumbuka mzee kina mzee Chemang'ei? Kuna mzee alikuanga wapi hapa area ya Kormotuny. Ilongu ne kama manyoloto.
Kepore nemba ni. Sasa ndio mambo ikiaje, wazee wetu walikuwa wanasema hii watu, wacha wakae na wamama na watoto huko. Bwana wetu asifiwe sana. Ilikuwa hivyo vile tulivyokuwa. Lakini nashukuru Mungu leo tuna watumishi wa Mungu wa kabila yangu. Sio ni jambo la kufurahia? Ketinye watumishi wa Mungu chisoboto kichek sasa.
Amen.
Aramri omujo berber ko kapka. Kala ang'etanu kapa na kama si angijaberberishe nikuje nidanganye watoto wa Mungu, itafaa kweli?
Hapana.
Haitakuwa jambo nzuri. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu yoyote ambaye uko nyumbani hapa, usidanganye hawa watu wa Mungu.
Amen.
Wape chakula chao cha kiroho ili Bwana atakapokuja wafanyaje? Waende kwa Baba.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, napenda kushukuru sana kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kuhubiri katika makanisa ya nyumbani.
Amen.
Nimefurahi na wacha iwe mwanzo isiwe mwisho.
Yes.
Nataka nitembelee makanisa zote.
Amen.
Mimi nasema Bwana amefanya tumejuana.
Amen.
Na Bwana atafanya tuendelee kufanyaje? Kujuana. Mimi napeana tu sehemu moja ya
neno.
Wandugu hapa, mwingine ana sehemu, mwingine pia atafanyaje? Na hiyo maneno yote inajenga nini? Mwili wa nani? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Yoketaya mere meteksha. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hautajijenga. Siko hivyo?
Amen.
Yokakete mchungaji sehemu yake ambayo mimi siwezi. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ongeza kwe kunyodo. Kile Mungu akasema siwezi kushiriki utukufu yangu na mtu yoyote. Ukifikiri ni mchezo, siku moja Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, mpendwa wa Mungu. Alikuwa na uso ambaye watu wakimuona inawakawaka na ilikuwa inatisha, kwa sababu Mungu alikuwa na Musa siku zake
zote.
Lakini hebu sikia hapa. Siku moja Mungu akamwambia, enda mwambia yeye. Alipofika ili walikuwa wanalalamika, sababu hata tungekuwa Misri tu, hata kama, lakini tulikuwa tunakula. Sasa ona maji inaenda kufanyaje? Kupatikana. Huko. Badala ya ile mwamba akapiga hiyo maji ilikuja. Maji kukataa kuja, maji ilifanyaje? Mungu alimuita Musa. Ndio wewe jambo lolote hivyo hivyo na Mungu asikuulize. Akaambia Musa, Mungu, hata Bwana wewe ukiwa juu uliona wakilalamika na kunung'unika. Musa,
mwamba.
Wewe ukafanya, akasema umefanyaje? Watu wakaanza kutembea na kuhubiri. Aligonga mwamba na maji ikatoka. Kuabudu nani?
Musa.
Mungu alifanya nini? Na sio shemeji. Najua tunaheshimu Mungu mashemeji sana. Ulula ngokia kuku naangushwa chini. Ndogo kama bondengu imonda ba larani chodara imondo chide. Unadharau mume mtu mzuri hivyo. Wewe, chinga kabisa.
Kotwe kurbana, kotwe kure, unaenda kuita mama mkwe wakati kiburku anakaa kama nyang'au. Sasa si bwana yako nyang'au, kama nyang'au utazaa nyang'au. Ukisikia anasema mama anakaa kama, wewe pia ni nyang'au. Naishi na nyang'au mwenyewe. Yogele ichamicha bicho tugul. Wakati napeana washali tunasema enda penda hiyo jamii. Hao ndio, huyo ndio mama yako, huyo ndio baba yako.
Amen.
Mimi na Joseph siku hizi hata mmoja ni tu. Lazima keng'alale. Unadharau mama mkwe yako. Hata yoko ndi sisa. Ndio yoko ndi na wurinyi. Akumba jibone. Kijo unaona nyinyi ulitoka wapi Cheptais huko na kuja kupigia watu kelele hapa? Barbar nyinyi tiaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ulitaka kuoleka, si ulikuwa mzuri? Si mzuri. Sasa unakuja hapa, unakuja kuonesha kifua gani? Wacha hiyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu sikieni hapa. Musa akaongea na Mungu. Mungu akaambia Musa, "Nilikuambiaje?" Mungu, walinikasirisha. Mungu akarudia anaambia, "Nilikuambiaje?" Uliniambia nenea mwana. Kwa sababu hiyo Musa, njoo huku. Akapanda naye kwenye mlima. Kama vile tuko kwa mlima hapa. Akitoa Jessica. Akamwambia, "Unaona, Kanaan ndio ile. Lakini kwa sababu ya hiyo kitendo moja, Musa, hautaingia." Sasa unajua Mungu sio rafiki, Mungu sio rafiki wa kudumu. Urafiki ya Mungu sio ya kudumu. Na uadui wa Mungu sio ya kudumu. Ukiinua mkono na kulia na kulia na kulia kama Daudi. Daudi amefanya maneno mingi mbaya, lakini tofauti yake na watu wengine, alikuwa akilia na kujikarakaza kwa chafu na kusema, "Mungu nisamehe." Mungu anashuka hapo hapo na kumsamehe. Sasa sikia, Mungu akaambia Musa, "Kwa sababu ya kutokutii hicho kidogo," ilikuwa kidogo sana, "Musa, hautarithi hiyo nchi. Lakini kwa sababu wewe ni mtumishi wangu, rafiki yangu, nitakupa uione." Kichama kabisa Musa. Alikuwa anapenda Musa sana. Lakini sasa kuvunja neno moja. Ndio leo hii wewe unavunja neno moja, unafikiri Mungu atakusamehe? Ndio maandiko ikasema nini? Kama Mungu atawasamea, itabidi awasamee wale watu, aseme sorry kwa wale watu waliochoma Sodoma na Gomora. Kwa hivyo tunakuja mbele za Mungu ili tuwe waaminifu, ili tunyenyekee, ili Mungu atuongoze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, mimi nina furaha, nataka tuingie kwa neno, na pia ningependa kujua muda ambaye nitapewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mhubiri wa masafa. Amuja amda ng'olyondet mpaka kwa sala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio amda ng'olyondet mami chi nyeruwe nyokoruiwe. Ongete bich le mere chama Mungu. Much iru kole ne onyiny ng'alekuch. Utalalaje dada? Kimwa biik alak le, oh, ati wacha, ati wengine watalala. Mimi naambia nipeni hiyo wakati wanalala. Si watu saa 7 baada ya kwa mkutano kubwa, watu wanakula maharagwe na mahindi mchana, si ndio? Sasa wanasema watalala, naambia nipeni hiyo saa ya hawa wanalalanga. Ninaposimama hapa hakuna mtu atalala. Irue kile ne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jamani, nataka niingie kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunenee neno la Mungu kwa muda ambalo tumepata.
Amen.
Nimejitambulisha, mumenijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na zaidi ya hiyo, nimefurahia ukaribishaji wenu.
Amen.
Jinsi mmetukaribisha.
Amen.
Kwa hivyo nami nawapa kile Mungu amenipa. Ni mzuri nijue muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angmegija misinobe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kakekono sait agenge lakini pastor, Makekas tuksa kakapirta sasa isise nyo kanam roho kile makiyongdo roho. Meyongde roho. Achek Pentecost keny. Ki Pentecost keny. Kimaketinye utaratibu. Kimami kasine ol Pentecost lakini kiakas kiasoman. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikwone bicho wakifika mahali wanaingia katika roho, wanaimba, wanafanya hivi mpaka dakika ya mwisho kuenda kustuka masaa imeenda. Ndio mnakumbuka kuna mtu alianguka kwa ghorofa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnakumbuka mwenye alianguka kwa ghorofa siku ya kina, ilikuwa siku ya kina Paulo, eh? Petro, Paulo, si ndio? Alikuwa anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakahubiri mpaka wakakesha. Kuna kijana mmoja alikuwa hapa akakaa hivyo na akaanguka kwa nini? Akakufa, wakaenda kuombea akapona. Si mnajua hiyo hadithi? Kwa hivyo mimi sijui mpaka kama nitarudi hapa lini. Nyinyi mnajua mimi na kazi mingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine ikuwa muda mrefu. Kwa hivyo wakati ambao umepatikana, maandiko yanasema nini? Tukomboe nini?
Wakati.
Tukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo nitaliheshimu. Na ninaomba kama Mungu atatembea kidogo, wacheni Mungu atembee.
Amen.
Sababu hii ni nyumba yake.
Amen.
Mnajua Jumapili ni siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya ibada, usikuje kwa ibada na umepanga kazi ingine ya saa 8. Au ungekaa tu ungoje kazi yako. Tukikuja kwa ibada ni siku ya Mungu.
Amen.
Tukitoka hapa tuende tutembelee ndugu, tufanye nini? Tufanye nini? Siku ya Mungu, siku ya kupumzika. Sio kusema saa 8. Kama ulikuja hapa na ulikuwa unataka kwenda kufua kitunguu saa 8, ungekuja. Mungu hapendi mtu wa aina hiyo. Una roho mbili. Umekuja hapa, sikiza nini? Neno. Ni siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uifanye, uitakase. Isipokuwa sisi sio watu ya Jumapili, sisi sio watu ya Jumamosi. Siko watu wanashindana ati Jumamosi na Jumapili. Sisi ni Wakristo.
Amen.
Wakristo hawakupewa siku yoyote, ilitakana tuje mkutano kila siku. Hiyo ndio vile mitume walivyokuwa. Sasa leo kuna watu ya Jumapili wanashindana na watu ya Jumamosi, washindane, lakini sisi ni Wakristo. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, kwa sababu ya muda, wacha tusimame tusome neno kile tunataka kujifunza kidogo. Tasoma katika kitabu cha Waefeso, Waefeso 4, kitabu cha Waefeso 4 kuanzia, naweza kuanzia 1, lakini lengo liko hapo chini. Tutaweza kuomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru tena asubuhi ya leo Bwana.
Amen.
Umenijalia na kuniwezesha kufika sehemu hii, kukuja kukuta watoto wako. Naomba baraka zako za Roho Mtakatifu zishuke, ukabariki hata andiko ambalo tunaenda kulisoma, ukabariki na watoto wao hao wote ambao Baba wamekuja mahali hapa. Baba, ulituambia kwamba wewe ndiyo njia na hakuna njia ingine. Kuna watu wamebuni njia nyingi, lakini katika neno lako tunapata wewe ndiyo njia. Ukasema, aniaminie mimi amepata uzima wa milele. Bwana, tumekuja hapa kutangaza habari yako ya kwamba wewe yu hai na utarudi kunyakua bibi harusi. Baba, kwa neno lako tayarisha watu, tayarisha wachungaji wa hapa, tayarisha vyeo vyote ya kanisa hili, wajue ya kwamba siku moja unakuja. Bariki neno hilo ambalo umetupa Bwana, na bariki hata na ulimi wangu nitakaponena. Ninene tu nisitoke nje ya neno lako. Asante Mungu wangu kwa kunisikia. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Jamani, nitasoma. Wacha nianzie 1 ili tupate lengo. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Ni nani anatusihi? Paulo anasema ninawasihi. Yeye akiwa mfungwa katika nani? Katika Bwana. Yeye sio mtu hivi hivi, alikuwa ni mfungwa.
Ya kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na kwa upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mekeyongishe ba keyongishe bendera nyache nyimite kesomani. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Yomi kesomani ng'olyondet iwe kiyongdosi. Yomi kilongdo benderetab Kenya, koyongdos biik obi. Ng'olyondet nyonyi lazima kiyongishe bana.
Amen.
Kibwotyi le tuoneshe ya kwamba tumeiheshimu neno. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mere kitabuni kila kitabut age, kitabuni ni uhai. Amuche asomanun ambe yundu kit age kole akisipchigei bana. Akwetinye borto age. Kwa hivyo kikonyit kitabuni.
Amen.
Cham komwa kole, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipaa juu akateka mateka, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hili alipaa, maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka upande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kuliko mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye aliwatoa wengine, sikizeni vizuri, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili ya Kristo ijengwe, hata na sisi zote tutakapoifikia umoja wa imani na kufahamu mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo. Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Tutaketi sasa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Yon ng'olole Mungu lazima kiyong'ishe biik obi. Kekonyit obi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mumesikia maandiko nimesoma? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anadai umoja wa imani. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anadai umoja wa nini? Wa imani. Sisi ni Wakristo. Na kitabu yetu ni gani? Ni Biblia. Si iko hivyo?
Yeah.
Sasa Mungu alipanga katika mipango yake, akasema ili watu wangu wawe katika umoja wa imani, atatumia huduma ngapi?
Tano.
Chemasuet akiwa sehemu ya huduma.
Ya huduma.
Mkinikataa, hakuna mtu atahubiri kama mimi. Moja, hata mtatafuta hakuna. Kila mmoja amepewa sehemu yake mchezo. Na hakuna mtu anaweza kuhubiri kama mchungaji wetu. Mimi siwezi. Yeye amepewa sehemu
yake.
Na lengo ni nini? Kukamilisha mwili wa nani? Kwa sababu hatutanyakuliwa kama hatujakamilika. Utaenda wapi kama hujakamilika? Utaenda wapi? Lazima hizi huduma tano zitembelee makanisa haya.
Amen.
Kila mmoja akileta kipawa kile Mungu ameweka ndani mwake na kujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni nini?
Bwana yetu asifiwe sana. Wengine wanasema mwili wa Kristo ni kanisa yao. Hiyo sio mwili wa Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Sisi tunaingia katika umoja wa mwili wa Kristo kwa kuzaliwa ama.